Niko hapa kutembea na ghasia inaitwa nani? Inaitwa Malala. Malala, hujalipa vijana wenye walifanya kazi last week. Gachagua akikuja airport hujalipa vijana. Lipa vijana, kuja utuambie kwa ground wewe ni nani. Sisi ndio tulileta ripoti tukasema hujalipa vijana wetu. Ulitaka watoto wauliwe alafu wewe upate nini? Tuliona wewe si kiongozi, unaweza peana, unaweza lead. Wewe kaa hivyo. Unaona bila wewe watu hawezi fanya kazi. Unasema eti bila wewe DCP haiwezi fanya. Wewe ndio utakufa, DCP itafanya. Mimi ni kuinform. Secondly, unasema bila wewe ama bila wewe kukuwa spokesman DCP inapata shida. My friend, acha nikwambie, Kakamega si ya kwako. Kakamega si yako. Wewe peke yako huwezi tukomandi, si Waluya, na huwezi fanya peke yako. Waluya wakose kufanya kazi. This time round, kama ulikuwa project ya Ruto, tutakujia my friend. Na tukupembelezi. Mimi nataka kuambia Mukhisa Kituyi ya kwamba kama umechaguliwa kuwa spokesman, fanya kazi. Acha kutishwa na hii ghasia inaitwa Malala. Malala atakwambia we nini? Malala ni mtoto mdogo. Na Malala, kama unataka vizuri, kama unataka kuwa kiongozi mzuri, tafuta wazae, ongea na wazae, uulize uongozi ni nini. Ongea na wazee, uulize uongozi ni nini. Uulize unaweza lead aje. Wewe si leader. You are not a good leader wewe. Wewe ni mtoto mdogo, umekuja juzi. 2013 ulianza kuongea vibaya. Sasa hizi ndio umekuja juzi unaanza kuongea vibaya. Na bado sasa hivi tumekuona hapo tukili. Hauwezi bwana. Hii kitu tuliona mapema. Fanya hivi. Ukiona DCP imekushindwa, kaa nyumbani, urudi mahali ulitoka, rudi msituni. Na kama unaona ninaweza, ingia kwa serikali uende ukulwe. Hatukupembelezi. Fanya hivi. Nimesikia memba akisema hapa story na Sakaja. Mimi ndio mama wa kwanza mpaka sisi kusema Sakaja ni half term. Na umefaa kukua half term na si two term. Umepea watoto wa watu ndengua na hara kila siku. Unashinda unaambia watu. Unaambia watu nini? Sakaja, takataka zimejaa Kawangware. Ingia huko uone. Takataka zimejaa Sowe. Ingia huko uone. Kazi yako ni nini Sakaja? Unakuja hapo kwa mimi naweza sema hivi, my friend. This time round kama MCS, alafu nashindwa na hao wazee. Nyinyi mnasema mnataka kutoa corruption na nyinyi wenyewe mko corrupt. Mungeacha hii kazi yenyewe tu Sakaja itolewe. Iende home. Mnakuja kupembeleza MCS warudishe Sakaja. Sakaja anafanya nini Nairobi? Sakaja anasaidia nini Nairobi? Analisha watoto gani? Ndengu, nusu kijiko. Watoto wakikuja wanahara, my friend, na hizo ndengu. Sakaja, umekula hizo pesa za dishi na kaunti. Mabilioni ya pesa. Acha kutupima. Badilisha watoto food basi. Tukuheshimu. Nunulia hata watoto chapo siku moja wakuja wafurahie. Wewe watoto wako wanakula ndengu kila siku. Unakuja kudanganya watu na 5 bob. 5 bob kaunti mzima. My friend, hatutakupembeleza. Fanya kazi tukuogope. Fanya kazi na mkiona hapana, mupatie hata mwanamke afanye hii kazi. Juu wanaume mmeshindwa na Nairobi. Mmeshindwa kumobilize tu hii city kidogo. Kidara alikuwa hapa akashindwa.
Sakaja 10
Mike Sonko ameshindwa akakuwa impeached. Sasa Timothy ameshindwa. Sisi tunasema hivi my friend, Sakaja ni half term. Na sisi kama mumekataa kutoa Sakaja, tutatoa nguo tutoe Sakaja Nairobi my friend. Wamama tumechoka. Alafu tunasema hivi. Saa hii kwanza watu wenye hawana ID ndio wanashinda wanapiga kelele wakisema Sakaja ni two term. Endeni saa hii mshika ID. Kura inaanza kurejistiwa. Tarehe 29 muanze kurejesti kura. Hiyo siku tukutane kwa ballot na Sakaja tuone ni nani ndiye atawin. Mnakuja kutuambia nini Nairobi? Hakuna kitu yenye sisi tunapembelezana Sakaja this time round. Alafu na hiyo grupu yako, hao wazee wenyewe wako corrupt. Hao wazee ndio wanakuja kutuambia wanamaliza corruption Kenya. Hao wazee ndio wako corrupt. Na tunasema this time round Ruto na mbogi yako yote home. Ruto na mbogi yako ni one time na tuwapembelezi. Thank you.
Nuru.
Nasemanga hiyo masaa inaenda.
Masengeli amefika.
Nani amefika?
Masengeli.
Ako wapi? Oh.
Bwana, watu wa tuta.
Ah.
Watu wa tuta kama Nuru kuja hapa.
Nani tutam?
Si Masengeli ni tuta.
Toka Busia kuja Jacaranda, na nimesema naitwa Tieno Eugene. Serikali ya William Samoei Ruto iko na agenda na wako na mpangilio, but nataka kuomba vijana wenye wako hapa na viongozi wetu wa serikali, tafadhali, wanao wamesema kitu hapa. Kama mnajua mko kwa serikali, tuweze kusaidia vijana wetu. Sasa mmengoja 2027, sasa next year ndio mnataka kuanza kutumia vijana wetu vibaya. Vijana mnakataa hiyo? Hiyo hapana. Lazima kama wewe ni MCA, kama wewe ni PS, kama wewe ni nani, uweze kusaidia vijana hata pale village yako. Wewe unakuja na gari, au hiyo gari wewe peke yako unataka kuwa na gari, hautaki kusaidia mtoto wa jirani. Naomba vijana wenye wako hapa tusongee hawa viongozi waweze kutupea kazi. Alafu kwa county governments, kama uko hapa na wewe ni kijana, county government yetu ya Nairobi, wapi wapi, kama county government ziko zimekuja kutetea vijana wa chini wapate kazi, na naomba county government zipee vijana kazi, na county government ya hapa kazi mtaani, mimi na insist kwa kazi mtaani, vijana wote wakusoma kazi mtaani. Ruto hiyo naye rudisha, wacha kukuwa naye wasiwasi. Hiyo ilikuwa inasaidia vijana kabisa. Hapa Jacaranda vijana walikuwa wanapata kazi mtaani. Kazi mtaani hiyo ilikuwa inalipa kwa mtu akishafanya siku 11 anapata pesa yake elfu ngapi? 5. 5,000 ilikuwa inamsaidia kwa siku 11, analipa nini? Wizi hii wizi haikukua, vijana hawakuwa wanafanya maandamano. So Bwana Ruto, sikia malilio ya vijana, na vijana wako wamejituma. Sasa hivi unaona kumetulia because umeshika baba Raila Amolo Odinga, lakini kama ungekuwa umemwacha sasa hivi ungelilia kwa choo. But je, nataka kuambia vijana pia si tutulie, hakuna kitu kinakujanga kama hujaenda mpaka ung'ang'ane, isikuweke tu kila hapa Jacaranda unapiga tu kelele, bali lazima ujitume pia wewe. Asanteni na Mungu awabariki. Mimi natoka Busia.
Tunaenda.